Kuna clip yako moja ina trendi katika vyombo vya habari baada ya kuchangia ile hoja iliyokuwa inahusiana na ule mradi wa Mganga na Mchuchuma. Clip ile ingawa kidogo ulikuwa unaonekana kama vile kama jokes fulani, lakini tulikuwa tunataka uifafanue, yani ulikuwa na maana gani na ulikuwa unataka kufikisha ujumbe kwa wananchi kivipi? Karibu.
Linganga na Mchuchuma. Kwa hiyo umeona sasa hapo. Lakini kikubwa zaidi niseme kwamba kwanza niwashukuru wa Tanzania. Niwashukuru wa Tanzania kwa jinsi ambavyo hii clip wameisambaza. Kila jambo linalofanyika inafanyika kwa makusudi, maana clip imesambazwa si kwa nia mbaya. Unajua tuko na jokes sometimes, tunafanya jokes pale mtu anapokosea, tukafanya jokes sometimes ni njia mojawapo ambayo pia watu wengine wamekuwa wanarudi wanasema, lakini mheshimiwa, tumuona ni kipande cha sekunde 8, ulikuwa unaongelea nini? Kwa hiyo pia imetoa fursa ya baadhi ya watu ambao hawakuwa wameupata ule mchango waweze kuupata ule mchango wajue ni nini. Labda sasa nijitambulishe kwa majina, naitwa Engineer Ezra John Chiwelesa, ni mbunge wa jimbo la Biharamulo. Professional mimi ni mechanical engineer. Kwa hiyo nimekuwa katika field ya viwanda kwa muda mrefu sana. Na hapa bungeni niko kwenye kamati ya viwanda, biashara na mazingira, ni mjumbe wa kamati. Kwa hiyo bunge hili la mwezi wa pili ni bunge ambalo tunatoa taarifa za kamati. Kila kamati inapata muda wa kuleta taarifa zake ndani ya bunge ili bunge lizipokee. Kwa hiyo mimi kwa upande wa kamati yetu, siku ile na present nilikuwa naongelea hasa mradi huu mkubwa wa chuma. Huu mradi mkubwa wa chuma wa Liganga na Mchuchuma ni mradi wa kitaifa. Kule Liganga huko mlima mkubwa sana wa chuma wenye deposit ya chuma ya takriban tani milioni 126 tunazoweza kuchimba kwa zaidi ya miaka 50. Lakini eneo la Mchuchuma tuko na deposit ya makaa ya mawe zaidi ya tani milioni 450 ambayo tunaweza tukachimba zaidi ya miaka 125. Lakini kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia ni kwamba hii milima chuma na makaa ya mawe yote yanapatikana kwenye eneo moja, wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo ina maana Mwenyezi Mungu alitupa mlima wa chuma, alafu akatupa makaa ya chuma kwa ajili ya makaa ya mawe kwa ajili ya kuishia ile chuma. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema siku ile ni kwamba huu mradi umechelewa sana, maana tangu tuko shule ya msingi tumekuwa tunasikia. Sisi kama kamati ya bunge tumetembelea ule mradi tukauona kule, ni mradi umesimama. Lakini baada ya kuona mradi umesimama na nikawa najaribu kufanya follow up kwa muda mrefu, nikasema hapana, lazima nitafute jinsi ya kujiridhisha. Kwa hiyo nilifuatilia kwanza kwa Afrika, nilichokuwa nakieleza siku ile, tunazo nchi tatu ambazo zinafanya miradi ya chuma. Tuna nchi ya Afrika Kusini, tuna nchi ya Misri na nchi ya Libya. Ni nchi tatu tu. Kwa sisi tukitekeleza huu mradi tutakuwa nchi ya nne kwenye kufanya miradi mikubwa ya kuzalisha chuma kwa Afrika. Kwa hiyo nilichokuwa nakielezea siku ile ndicho hicho, lakini kikubwa nimefuatilia hii kampuni. Kampuni hii kidogo inatetereka, maana wamekuwa na kona za hapa na hapa za hapa na hapa. Kwa hiyo mchango wangu niliokuwa nautoa ndani ya bunge siku ile ilikuwa ni kuishauri serikali kwamba kwa sababu huyu mtu katuchelewesha muda mrefu na huu mradi ni wa kitaifa na ni mradi ambao utaleta manufaa na tija kubwa kwa hili taifa, ni lazima ifikie hatua tuvunje mkataba na mkandarasi huyu, tuingeji mkandarasi mwingine ambaye anaelewa. Kwa sababu kwa utaalamu wangu mimi, baada ya kuangalia ile details zao, nikafuatilia kwenye mitandao, nikaona na profile ya ile kampuni. Ile kampuni ni kwamba haijawahi kufanya chuma kabisa. Ile chuma kama chuma, tukisema chuma, chuma cha pua. Kwa sababu vyuma tuna ferrous metal na non ferrous metal. Ile inaweza kushika sumaku na ambayo haina. Sasa chuma yetu ya Liganga iko na madini ya titanium, iko na madini ya vanadium, kuna madini ya chuma na kuna aluminium pia. Ingawa Mchina hakuwa ameonyesha vyote hivyo, lakini viko humo. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho nilikuwa nimefuatilia, nilitaka kujua huyu mtu anaweza akafanya nini. Lakini baada ya kufuatilia niliona kwamba yule mwekezaji wa Hongda anachoweza kukifanya, ambacho amekuwa anakifanya, amekuwa anafanya zinki na zinc oxide, anafanya na mbolea pia. Sasa ukija ukaangalia chuma tunayoitafuta sisi, huyu mtu hawezi. Kwa ndio maana huenda kwa sehemu kubwa imekuwa anatuzungusha huku na huku na huku na huku, anashinda kufanya ile kazi. Ndio maana nikaja na mchango huo ndani ya bunge, nishauri serikali kwamba sasa ifikie hatua tuachane na huyu mtu, kwa sababu njia za kutenganisha ziko wazi. Kuchenjua chuma ni ile chemistry ya form 2. Nadhani yote mnakumbuka mambo ya blast furnace, ambapo unaingiza chuma ile iron ore, ukishaingiza iron ore ile ndio inaenda inachambuliwa, ukiichemsha ukahiti ile chuma katika degree 1520 ngapi ambayo inayeyuka, bado unapata mchuzi wa chuma, unaweza ukautengeneza katika kitu ambacho unakitaka, ushape ambao unaitaka. Kwa hiyo ndio hayo ambayo yalikuwa yamenifanya hivyo. Kwa kikubwa haikuwa kuchumba chima, ile ilikuwa ni kuchimba chuma.